Tangu mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka 2024, eneo la pwani ya Afrika Mashariki lilitawaliwa na mgandamizo mdogo wa hewa ambao ulisababisha mvua nyingi katika eneo kubwa la pwani hiyo. Mnamo tarehe 30 mwezi Aprili 2024, mifumo ya hali ya hewa iliendelea kuimarika zaidi na kutengeneza mgandamizo mdogo wa hewa uliokuwa na mzunguko wa upepo katika eneo la latitude 7.62 kusini na longitudo 45.06 mashariki, ikiwa na kiasi cha mgandamizo wa hewa wa hectopascal 1003 na upepo mkali wenye kasi ya kilomita 50 kwa saa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa ulionyesha kuwa mgandamizo huo mdogo wa hewa ulikuwa ukielekea magharibi kuja pwani ya nchi yetu. Hivyo ilipofikia asubuhi ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 5 2024, mgandamizo huo mdogo wa hewa ulifikia kiwango cha hectopascal 1001 na kasi ya upepo wa kilomita 60 kwa saa katika eneo la latitudo 8.4 kusini na longitudo 45.58 mashariki, ikiwa ni takriban kilomita 630 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, ilipofika usiku wa tarehe 1 Mei, mgandamizo huo mdogo wa hewa ulikuwa takriban kilomita 550 mashariki mwa Mtwara. Pia mgandamizo huo ulioimarika zaidi na kufika hadhi ya kimbunga cha kiwango cha kati chenye kasi ya upepo ya kilomita 70 kwa saa. Mheshimiwa Spika, inapofikia hatua hii vimbunga hupewa majina, ambapo mgandamizo huo mdogo wa hewa ulipewa jina la Hidaya, Moderate Tropical Storm. Uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa ulionyesha kimbunga Hidaya kilikuwa kikiendelea kuelekea pwani ya Tanzania. Kwa siku ya Alhamis tarehe 2 Mei 2024, kimbunga hicho kiliendelea kuimarika na kufika hadhi ya Severe Tropical Storm yenye kiwango cha mgandamizo wa hewa wa hectopascal 985 na kasi ya upepo wa kilomita 110 kwa saa. Mheshimiwa Spika, ilipofika Ijumaa asubuhi tarehe 3 mwezi Mei 2024, kimbunga hicho kiliimarika zaidi na kufikia hadhi ya kimbunga kamili Tropical Cyclone kikiwa na kiwango cha mgandamizo wa hewa ya hectopascal 976 na kasi ya upepo wa kilomita 140 kwa saa. Wakati huo kimbunga Hidaya kilikuwa takriban kilomita 342 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, kutokana na umbali huo, vipindi vya mvua na upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa vilianza kujitokeza katika maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara kuanzia mchana wa siku hiyo, ambapo hali hiyo ilijitokeza kama ilivyotabiriwa na wataalamu wetu. Na ilipofika usiku wa Ijumaa tarehe 3 mwezi Mei 2024, athari zilianza kujitokeza katika maeneo ya pwani mwa nchi yetu, ikiwemo katika vituo vya hali ya hewa ya Mtwara, Kilwa, Zanzibar na Dar es Salaam, ambapo upepo mkali uliozidi kilomita 40 kwa saa uliweza kupimwa. Mheshimiwa Spika, vile vile katika kipindi hicho vipindi vya mvua kubwa viliweza kushuhudiwa katika maeneo ya Mtwara na Lindi. Wakati huo kimbunga kilikuwa kinasogea karibu kabisa na pwani ya nchi yetu katika eneo la bahari kwa takriban kilomita 170 mashariki mwa pwani ya Mafia na kilomita 230 kutoka pwani ya Kilwa, kikiwa na mgandamizo wa hewa ya kiasi cha hectopascal 985 na kasi ya upepo ya kilomita 120 kwa saa. Mheshimiwa Spika, hadi ilipofika asubuhi ya Jumamosi tarehe 4 mwezi Mei 2024, kimbunga kilikuwa kimeshafika katika kisiwa cha Mafia ambapo athari zake zilisambaa umbali wa takriban kilomita 200. Hata hivyo, wakati kimbunga Hidaya kikipokaribia pwani ya nchi yetu, kilianza kupoteza nguvu yake kwa kiasi kikubwa, ambapo ni hali ya kawaida kwa kimbunga kinapofika eneo la nchi kavu. Kimbunga hicho kilipoingia Mafia kilikuwa na hadhi ya severe tropical storm, kikiwa na kiwango cha mgandamizo wa hewa wa hectopascal 993 na kasi ya upepo wa kilomita 100 kwa saa. Mheshimiwa Spika, kwa siku nzima ya Jumamosi tarehe 4 Mei 2024, kitovu cha kimbunga hiki kiliendelea kuwemo ndani ya kisiwa cha Mafia. Aidha, mawingu ya mvua yalikuwa yakiambatana na kimbunga hicho yalisambaa katika maeneo ya kusini mwa nchi, hususan katika mikoa ya Lindi na Mtwara, Morogoro, Pwani na maeneo jirani, na kuweza kusababisha vipindi vya mvua kubwa kwa baadhi ya maeneo.
Mheshimiwa Spika, hadi ilipofika saa 6 usiku wa tarehe 4 Mei 2024, mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa ulionyesha kuwa kimbunga hicho kimepoteza nguvu yake na kuanza kurejesha hali ya utulivu, hivyo kuruhusu shughuli mbalimbali kuendelea ambazo zilisimama kutokana na hali iliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, kutokana na uwepo wa kimbunga Hidaya, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa tahadhari ya maeneo yatakayofikiwa ikihusisha maeneo mbalimbali ya mikoa iliyo katika ukanda wa pwani bahari ya Hindi na maeneo ya jirani. Mikoa hiyo ni Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa katika vipindi kadhaa vya hivi karibuni nchi yetu imepitiwa katika majanga mbalimbali yaliyosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo, sambamba na juhudi za kibinadamu katika kukabiliana na majanga hayo, majanga haya ni ya asili na hakuna namna tunaweza kuzuia mvua kubwa kunyesha pamoja na vimbunga kutokea katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, kutokana na uwepo wa tishio la kimbunga hiki, serikali kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA iliendelea kufuatilia kwa karibu mifumo ya hali ya hewa kwa kutumia mbinu mbalimbali za utabiri wa hali ya hewa kama vile kutumia picha za satellite na mifumo ya kimahesabu ya kompyuta ya hali ya hewa. Vile vile kulikuwa na vikao vya kitaalamu vilivyokuwa vikifanyia mara kwa mara kwa njia ya mtandao. Vikao hivyo vilihusisha idara ya uratibu wa maafa iliyopo ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi Kuu ya Utabiri wa Hali ya Hewa Dar es Salaam na Dodoma, Ofisi ya Hali ya Hewa Zanzibar na Ofisi ya Hewa Kanda ya Kusini iliyoko Mtwara na Ofisi ya Hali ya Hewa iliyoko Kilwa Masoko mkoani Lindi. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa uwezo wa utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania umeendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa kama ilivyoelezwa katika taarifa yangu ya tarehe 25 Aprili 2024 kwa bunge lako tukufu kwamba kuimarika kwa mamlaka hiyo kunatokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita imeendelea kuufanya. Na naomba nirudie kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa aliofanya katika sekta ya hali ya hewa na kuiwezesha nchi yetu kutabiri masuala ya hali ya hewa kwa ufasaha mkubwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na tishio la kimbunga Hidaya, jopo la wataalamu bingwa wa mamlaka ya hali ya hewa lilifanya kazi kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya kufanya mikutano kwa njia ya mitandao na kufanya ufuatiliaji wa kina. Jopo hilo lilikutana na kufanya tathmini ya mwenendo wa kimbunga na kutoa taarifa kwa umma, wadau na mamlaka husika kila baada ya siku 3 kuanzia tarehe 1 Mei hadi tarehe 5 Mei mwaka huu 2024. Hatua hii ilienda sambamba na kutoa taarifa rasmi kwa kutumia vyombo mbalimbali vya mawasiliano ikiwemo redio, television, magazeti, simu za mikononi na mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram. Mheshimiwa Spika, serikali iliendelea kuwajulisha wananchi juu ya uwepo wa kimbunga hiki na kuwataka kuchukua tahadhari. Aidha, serikali ilitoa maelekezo mahususi ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa kwa kamati za maafa ngazi za mikoa hadi vijiji na taasisi zote zinazohusika na masuala ya dharura ikiwemo taasisi za ufuatiliaji na uokoaji wa huduma za afya za dharura. Mheshimiwa Spika, uwepo wa kimbunga hiki hapa nchini umesababisha mvua kubwa na upepo mkali katika mikoa ya Pwani, hasa wilaya za Rufiji, Mafia na Kibiti, mkoa wa Lindi wilayani Kilwa, mkoa wa Mtwara halmashauri ya Mtwara vijijini na manispaa ya Mtwara Mikindani, na mkoa wa Morogoro halmashauri ya Ifakara na maeneo mengine ya jirani na Ifakara. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Mafia kimbunga kimeleta athari mbalimbali katika kata 7 ambazo ni Kilindoni, Miburani, Kiegeani, Jibondo, Ndagoni, Baleni na Kirogwe. Madhara yaliyotokea ni uharibifu wa mali, miundombinu mbalimbali ikiwemo makazi ya watu, shule, miundombinu ya afya ikiwemo hospitali ya wilaya imezingirwa na maji, masoko na taasisi nyingine za umma na binafsi. Lakini vile vile barabara zimechimbika na kuangukiwa na miti mikubwa, nguzo za umeme zimekatika na kuanguka na kukosekana kwa huduma ya maji kutokana na kukosekana kwa umeme. Aidha, mmomonyoko wa udongo umetokea katika bandari yetu iliyoko wilayani Mafia. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Rufiji vijiji 6 vya Ngarambe Mashariki, Ngarambe Magharibi, Chumbi A, Chumbi B, Nyamwage na Mbwara vimeathirika kutokana na mvua kubwa za upepo mkali. Katika kata ya Chumbi, kijiji cha Chumbi A, nyumba moja imeanguka. Katika kijiji cha Chumbi B ambako kipo jirani na kambi ya waathirika mafuriko, nyumba 10 zimejaa maji. Katika kata ya Mbwara, miundombinu ya barabara kutoka Nyamwage kwenda Tawi na Nyamwage kwenda Mbwara imeharibika. Aidha, katika kijiji cha Mbwara nyumba 37 zimepata athari ya kuta kuanguka na kuezuliwa mapaa yake. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Kibiti vijiji 10 katika kata 6 vimepata athari kiasi kutokana na mvua kubwa na upepo, ambapo vijiji vilivyoathirika ni kijiji cha Mchinga, Twasalie, Kiasi, Ruma, Pombwe na Jaja, Kiechuru, Maparoni, Hanga na Mbwera Magharibi. Madhara yaliyotokea katika vijiji hivyo ni pamoja na kuathirika kwa miundombinu ya makazi, soko na kuanguka kwa minazi. Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Kilwa vijiji 13 katika kata 11 vimeathirika na mvua na upepo mkali, ambapo madhara mbalimbali yametokea yakijumuisha vifo vya watu watatu, kaya 178 zenye watu 941 zimezingirwa na maji, shule moja imezingirwa na maji, barabara kuu ya Lindi kuelekea Dar es Salaam imekatika katika kipande cha Somanga chenye urefu wa mita 200, kukwama kwa takriban magari 126 ikiwemo mabasi ya abiria, malori na magari binafsi. Mheshimiwa Spika, inakadiriwa takriban watu 2534 walikwama. Kwa sasa baadhi ya abiria na magari wamerudi njiani njia ya Lindi mjini, wengine wamesafiri kupitia njia ya Songea kuelekea Dar es Salaam, wengine kurudi Dar es Salaam kutokea Somanga. Aidha, taasisi za umma binafsi, makazi na wananchi yalizingirwa na maji, ikiwemo kituo cha Songas ambapo watu 31 walizingirwa na maji katika mtambo wa kuchakata gesi. Mheshimiwa Spika, katika manispaa ya Mtwara vijiji 6 kata 6 vimeathiriwa na mvua na upepo mkali kutokana na athari za kimbunga hicho. Madhara mbalimbali yaliyotokea yanajumuisha nyumba 18 kubomoka na kusababisha watu kukosa makazi. Aidha, katika wilaya ya Mtwara kijiji cha Msimbati katika kata ya Msimbati kimeathiriwa na mvua na upepo mkali uliosababishwa na kimbunga hicho. Madhara mbalimbali yaliyotokea yanajumuisha nyumba 21 kubomoka na nyingine 38 zimezingirwa na maji na kusababisha watu 42 kukosa makazi. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya mji wa Ifakara kata 4 za viwanja 60, Mbasa, Kibaoni na Katindiuka vimeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na athari ya mvua ambazo zimesababisha mafuriko baada ya mto Lumemo kujaa na kumwaga maji kwenye makazi ya watu katikati ya mji wa Ifakara. Athari zilizotokea ni pamoja na vifo vya watu 7, nyumba zilizobomoka ni 43, nyumba zilizozingirwa na maji ni 512, kuharibiwa kwa miundombinu ya barabara zinazounganisha wilaya na wilaya, barabara za vijiji na mitaa pamoja na miundombinu ya reli ya Tazara. Aidha, miundombinu ya barabara na makalvati hususan katika tarafa Ifakara kutopitika kabisa kutokana na kujaa maji. Aidha, mazao mbalimbali yenye jumla ekari 23,501 vimeathirika ikiwemo mahindi, mpunga na mazao mengine mchanganyiko na mifugo. Mheshimiwa Spika, kwa mwezi Mei maeneo ya Kilwa na Mtwara yamerekodi kiwango kikubwa cha mvua zilizotokana na kimbunga hicho. Kwa kawaida wastani wa mvua kwa kituo cha Kilwa ni milimita 96.6 na kwa kituo cha Mtwara ni milimita 54. Hata hivyo, kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 4 Mei 2024 jumla milimita 316 za mvua zilipimwa katika kituo cha Kilwa, sawa na asilimia 327 ya kiwango cha mwezi. Kwa upande wa Mtwara jumla ya milimita 99 zilipimwa katika muda huu ambazo ni sawa na asilimia 183 za kiwango cha mwezi Mei. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida mvua ya milimita 316 iliyonyesha Kilwa kwa saa 36 ni sawa na mvua ya miaka mitatu kwa mwezi Mei, yaani mwezi Mei 2024, mwezi Mei 2025 na mwezi Mei 2026. Hiki ni kiwango kikubwa sana na ndio maana kumekuwa na madhara makubwa ya uharibifu wa miundombinu mbalimbali kule wilayani Kilwa. Mheshimiwa Spika, nguvu ya upepo ulioambatana na kimbunga hiki katika nyakati tofauti ilifikia kilomita 140 kwa saa, kasi ambayo ni kubwa sana. Na wakati kinafika Mafia, taarifa za mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ilionyesha kuwa upepo ulikuwa na kasi ya kilomita 110 kwa saa na mvua kubwa ambayo imeleta athari zilizoripotiwa. Mheshimiwa Spika, kiujumla hadi sasa mvua zinazoonyesha zikiambatana na upepo mkali katika maeneo yote Zimesababisha vifo vya watu 5, majeruhi 7, kaya 7,023 zenye watu 18,862 zimeathirika. Uharibifu wa makazi ya watu ambapo jumla ya nyumba 2098 zimeathirika, ambapo kati ya hizo jumla ya nyumba 678 zimebomoka kabisa. Nyumba 877 zimeharibika kiasi na nyumba 543 zimezingirwa na maji. Mheshimiwa Spika, vile vile tumeona miundombinu ya barabara na madaraja ikisombwa na maji, nguzo za umeme kudondoka, na kwa upande mwingine kimbunga hicho kimeathiri maeneo ya kutolea huduma ikiwemo majengo ya taasisi mbalimbali za umma kama vile shule na vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Spika, athari nyingine zinazotokana na kimbunga hicho ni pamoja na kusimama kwa shughuli za kiuchumi kama vile uvuvi, kilimo na biashara. Vile vile kimbunga hicho kimesababisha uharibifu wa chakula na madhara ya kisaikolojia. Mheshimiwa Spika, hatua zilizochukuliwa na serikali kutokana na athari ya kimbunga hiki katika maeneo mbalimbali hapa nchini, serikali imechukua hatua za haraka ili kukabiliana na athari zilizojitokeza. Hatua hizo za serikali zimeshirikisha wizara za kisekta, ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na wadau wote muhimu. Aidha, kamati za usimamizi za maafa kwa ngazi mbalimbali zimeshirikishwa kukabiliana na maafa yaliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Pwani, hatua zilizochukuliwa katika wilaya ya Rufiji na Kibiti ni pamoja na kutoa huduma za afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa waathirika 1941, 1501 Kibiti na 440 Rufiji, kuwaunganisha waathirika 24, 12 kutoka Rufiji na 12 Kibiti walio kambini na huduma za matibabu, na hivyo kufanya idadi ya waathirika waliofikiwa na huduma hiyo hadi sasa kufikia 912. Kutoa elimu ya usafi, ulinzi na usalama kwa mtoto kwa waathirika 1023. Mheshimiwa Spika, misaada kwa ajili ya waathirika imeendelea kupokelewa na kutolewa kwa waathirika, ambapo hadi sasa misaada ya chakula na malazi iliyotolewa ni pamoja na unga wa mahindi, unga wa ngano, mchele, mahindi, maharage, mafuta ya kula, sukari, magodoro 2126, blanketi, chandarua, mashuka, mahema, ndoo na matenki ya maji. Katika wilaya ya Mafia, hatua zilizochukuliwa ni pamoja na wananchi waliokosa makazi baada ya nyumba zao kubomoka na kuzingirwa na maji kuunganishwa na ndugu na majirani na kupata hifadhi ya muda. Shirika la umeme TANESCO wamefanya marekebisho ya nguzo zilizoanguka na huduma za umeme imerejea kwa baadhi ya sehemu, kukata na kuondoka miti iliyozuia mawasiliano ya barabara na kuendelea kutoa misaada ya kibinadamu kwa waathirika na kurejesha hali ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Lindi hatua zilizochukuliwa katika wilaya ya Kilwa ni pamoja na kuendesha zoezi la utafutaji na uokoaji ambapo jumla ya watu 4080 wameokolewa katika maeneo mbalimbali, kurejesha hali ya miundombinu ya barabara kuu ya Lindi Dar es Salaam, TANROADS wapo eneo la tukio. Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa yuko eneo la tukio na kazi zinaendelea. Juhudi zinafanyika za urejeshaji wa daraja la Somanga Mtama ili magari yaliyokwama yaendelee na safari, kuanzisha makazi ya muda kwenye shule ya msingi ambapo kwa sasa wananchi wapo kwenye vituo vitatu vya makazi ya muda ambako ni shule ya msingi Mchakama, shule ya msingi Ruhatwe na shule ya msingi Ndende. Mahitaji ya chakula ikiwemo unga, maharage, mafuta ya kula vimepelekwa kwa waathirika, na kamati ya usimamizi ya maafa ya mkoa na wilaya ya Kilwa imeendelea kuimarishwa na kuunda kamati ndogo ndogo kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika uratibu na usimamizi na kukabiliana na madhara yaliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, aidha juhudi za kuokoa watu zilifanyika kwa kupeleka fiber boat kupitia kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji, ambapo watu wanaendelea kupokelewa Somanga mjini, afya zao ni nzuri na wanaendelea kuhudumiwa. Vile vile kwa upande wa shule zilizozingirwa na maji, wanafunzi 92 wa kidato cha sita wamehamishwa katika kituo cha mitihani kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi Kilwa. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Mtwara, wananchi waliokosa makazi baada ya nyumba zao kubomoka na kuingiliwa na maji katika manispaa ya Mtwara na wilaya ya Mtwara vijijini wameendelea kuunganishwa na ndugu na jamaa kwa ajili ya hifadhi ya muda. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Morogoro, hatua zilizochukuliwa katika halmashauri ya mji wa Ifakara ili kupunguza athari ya wananchi ni pamoja na waathirika kuhamishiwa katika maeneo ambayo ni salama wakati ambao nyumba zao zilikuwa zimebomoka na kuzingirwa na maji, hususani katika majengo ya shule Na waathirika kupatiwa misaada ya kibinadamu kama chakula, vifaa vya malazi pamoja na dawa za kibinadamu. Kufanya tathmini ya uharibifu wa miundombinu ya barabara, madaraja na makavati kupitia TANROADS na TARURA. Lakini pia kutoa elimu ya kukabiliana na magonjwa ya maambukizi kama vile kipindupindu na kufanya tathmini ya mahitaji ya mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufanya tathmini sambamba na kurejesha miundombinu muhimu ikiwemo kufanya ukarabati wa miundombinu ya umeme iliyoharibika, ukarabati wa barabara na ujenzi wa madaraja ya muda, kazi ambayo inasimamiwa kamilifu na sote tunamshuhudia Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye waziri wa ujenzi akiendelea kusimamia matengenezo ya barabara iliyokatika, na kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza sana yeye pamoja na timu yake. Hali halisi ya sasa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa tathmini iliyofanyika kwa sasa hakuna tishio la kimbunga Hidaya hapa nchini ambacho athari zake zimetokea zaidi katika wilaya za Mafia na Kilwa. Hata hivyo, kama ilivyoripotiwa hapo awali, mvua za masika zitaendelea kunyesha katika maeneo ya kanda ya Ziwa, nyanda za juu kaskazini mashariki mwa pwani na pwani ya kaskazini. Maeneo ya msisitizo, kama tulivyosikia na kushuhudia kupitia vyombo vya habari, athari za kimbunga Hidaya zinahitaji hatua za haraka na ushiriki wa wadau wote katika mfumo wa usimamizi wa maafa. Hivyo basi, ninapoelekea kuhitimisha taarifa yangu, naomba sasa niweke msisitizo kuhusu masuala yafuatayo. Moja, katika maelezo niliyotoa siku ya Alhamisi tarehe 25 Aprili 2024 wakati kipindi cha maswali ya papo kwa papo hapa bungeni, nilisisitiza kuwa kamati za maafa za wilaya na mikoa ziendelee kuchukua hatua stahiki ikiwemo kutoa tahadhari kwa wananchi na kuwasaidia kwa wakati pindi maafa yanapojitokeza. Leo nasisitiza tena kuwa sambamba na kamati hizo, wizara zote za kisekta zinazohusika na usimamizi wa maafa ziendelee kushirikiana na kamati hizo za ngazi ya mikoa na wilaya ili kuharakisha swala la kurejesha hali katika hali ya kawaida. La pili, wananchi wachukue tahadhari pindi wanapopata taarifa za uwepo wa mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Tuendelee kuisikiliza Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ikiwa taarifa za hali ya hewa ikiwemo kimbunga na dhoruba zozote zile, ni muhimu wananchi wakasikiliza na kufuata kuchukua tahadhari baada ya taarifa hizo. Aidha, watoe ushirikiano kwa uokoaji pamoja na kuzingatia maelezo yote kuhusu tahadhari zinazotolewa. Tatu, nirudie kusisitiza kuwa kila mamlaka iweke kipaumbele cha kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli za usimamizi wa maafa. Swala la kutenga fedha ni muhimu kwani linaongeza uwezo wa kitaasisi wa kukabiliana na maafa. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, simamieni eneo hili la bajeti ya maafa. Nne, taasisi zote zinazohusika na masuala ya kuratibu shughuli za uokoaji ziandae utaratibu wa kutoa elimu kwa wananchi pamoja na kuwajengea utayari wa kukabiliana na majanga. Endelezeni utaratibu wa kutoa mafunzo kwa vijana waliopo katika maeneo husika ili waweze kushiriki kikamilifu katika kushughulikia dharura mbalimbali zinazojitokeza kwenye maeneo yao. Tano, wakala wa barabara TANROADS, wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA na shirika la umeme Tanzania TANESCO waelekeze nguvu ya matengenezo kwenye maeneo ambayo miundombinu imeharibika ili kurejesha huduma mapema. Sita, ni wasihi wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali kuwasaidia kwa hali na mali wenzetu wanaokumbwa na athari mbalimbali ikiwemo mafuriko, na hasa tuendelee kushirikiana wenzetu waliokumbwa na athari ya kimbunga, kwa kuwa mafanikio katika kurejesha hali yanahitaji mchango wa kila mmoja wetu. Saba, kamati za maafa katika ngazi zote ziendelee kuhakikisha kuwa misaada inayotolewa inawafikia waathirika wa maafa. Simamieni utaratibu uliowekwa ili kuwezesha waathirika wote kupata misaada ya kibinadamu pamoja na huduma zote muhimu zilizoletwa kwa ajili yao. Nane, timu za uokoaji zihakikishe wananchi waliokwama kutokana na maafa ikiwemo kukatika kwa barabara wanapata msaada wa haraka kuwawezesha kufika katika maeneo yaliyo salama. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kutoa pole kwa waathirika wote wa kimbunga Hidaya. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi wote kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua zote muhimu za kuhakikisha kwamba inarejesha hali katika kipindi kifupi.